Katika hili kamati iliona kuwa Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina akiwa mbunge wa kipindi kirefu anapaswa kuonyesha taswira njema ya uzingatiaji wa maadili, sheria na kanuni za bunge ili awe mfano bora kwa wabunge wengine. Hivyo kitendo cha kutoheshimu mamlaka ya spika ni jambo linaloshusha heshima ya bunge. Mheshimiwa Spika, kifungu cha 33 cha sheria ya kinga madaraka na hadhi ya bunge sura namba 296 kinatoa mamlaka kwa bunge kupitia azimio kutoa adhabu kwa mtu ambaye amekiuka masharti ya kifungu cha 26 au sheria yoyote kuhusu kudharau mamlaka ya bunge. Adhabu iliyotamkwa na sheria ni ya kumsimamisha mbunge kuhudhuria vikao vya bunge kwa namna itakavyoamuliwa kwa mujibu wa sheria. Kifungu hicho kinaeleza na mimi ninanukuu. 33 kifungu kidogo cha kwanza. Where any member commits any contempt of the assembly, whether specified in section 26 or otherwise, the assembly may by resolution either direct the speaker to reprimand such member or suspend him from the service of the assembly for such period as it may determine. Provided that such period shall not extend beyond the last day of the session next following that which the resolution was passed or of the session in which the resolution is passed, as the assembly may so determine. Mheshimiwa Spika, kanuni ya 84 kifungu kidogo cha 3 ya kanuni za kudumu za bunge zinaweka adhabu kwa vitendo vilivyofanywa na Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina kama ifuatavyo. A, ikiwa kosa ni la kwanza. A, ikiwa kosa ni la kwanza, mbunge kutohudhuria vikao vya bunge visivyopungua 10 na visivyozidi 5.